Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya West Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club mnyama kabisa. Unafahamu ya kwamba klabu ya soka ya Simba Sport Club imekuwa ikihusishwa kuhusiana na kumrudisha nyota wao pendo kabisa. Hapa nazungumzia si mwingine bali ni Clatous Chota Chama ambaye alikimbia mbio ndefu kabisa kwenda kwenye kikosi cha Young Africans, lakini kilichomkuta huko sasa anatamani mwenyewe kuweza kurudi kwenye kikosi hicho. Na vipi klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuhusiana na hizi taarifa za wao kumsajili ziko vipi? Nimekusogezea jalada lote linaloendelea kati ya Simba na Clatous Chota Chama, kwa sababu kila kitu niko nacho hapa, basi bila shaka huna wasiwasi, kwa sababu mimi nina uhakika wa kile ambacho nimekusogezea. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika channel ya West Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu ano jekundu liloandikwa hapo ano subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuzungumze hili ambalo linaloendelea kwenye kikosi cha klabu ya Simba. Ebana, unafahamu ni kwa muda kidogo kumekuwepo na tetesi juu ya Clatous Chota Chama kuhusishwa kuondoka kwenye kikosi cha Young Africans, huku sababu kubwa ikitajwa ya kwamba ni ukosefu wa namba ya kudumu kwenye kikosi cha kwanza, huku akiona thamani yake aliyokuwa nayo aliyoijenga akiwa pale Simba Sport Club ikipotea kirahisi kabisa mbele ya kikosi cha Young Africans. Clatous Chota Chama toka alipoweza kutua ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans, inaelezwa kwamba ni mchezaji ambaye hana furaha na kikosi hicho, na ikielezwa kwamba sababu kubwa ya Clatous Chota Chama kutokuwa na furaha ni kuonekana ama kutokuthaminiwa kama vile ambavyo alivyokuwa na ufalme wake ndani ya kikosi cha klabu ya Simba Sport Club. Hakuna anayebisha kwenye hilo kama Clatous Chota Chama alikuwa ni moja kati ya wafalme wakubwa ndani ya kikosi cha klabu ya Simba wakati huo alipokuwa kwenye kikosi hicho. Sasa Clatous Chota Chama inaelezwa kwamba ameweza kuomba kurudi tena kwenye kikosi cha klabu ya Simba Sport Club kwa sababu wanaona kwamba pengine labda ndio sehemu sahihi. Kumbuka ya kwamba Clatous Chota Chama amejiunga na kikosi cha Young Africans mwanzoni mwa msimu huu ambapo amecheza katika mechi kadhaa, huku akiweza kuonyesha ubora wake kwamba bado yupo katika yale ambayo anaweza kuyafanya. Lakini pia ikumbuka kwamba Clatous Chota Chama hakusaini mkataba mrefu na mabingwa hawa watetezi wa ligi kuu Young Africans, kwa kuwa alisaini mkataba wa mwaka mmoja tu, lakini ulikuwa na kipengele cha kuongeza mwingine kama endapo kiwango chake kitaendelea kuwaridhisha mabosi wa kikosi cha Young Africans. Lakini kwa kile kinachoendelea ni kwamba Clatous Chota Chama hatokuwa tena sehemu ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Kwa taarifa ambazo zipo ndani ya viongozi wa Young Africans ni kwamba klabu ya soka ya Young Africans ina mpango wa kuachana naye mwishoni mwa msimu huu pindi tu ambapo mkataba wake utakapomalizika na kikosi hicho, basi bila shaka shughuli na Yanga itakuwa imeweza kutamatika hapo ambapo inaelezwa kwamba ndiyo itakuwa safari yake ya mwisho kabisa kwa Chama na kikosi cha Young Africans. Sasa kwa yale ambayo yanaendelea, Clatous Chota Chama aliweza kuhojiwa na kufunguka kuhusiana kwake na kurudi kwenye kikosi cha Simba pindi ambapo atakapoweza kuondoka kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans, na haya ndio yalikuwa majibu yake. Mchezaji wa Young Africans na Simba Sport Club zamani, hapa nazungumzia Clatous Chota Chama, amesema yuko tayari kurudi Simba Sport Club wakati wowote, ambapo kama watamkubalia ombi lake, ikiwa ni njia mojawapo ya kwenda kustaafu mpira. Ila vile vile kasema ikiwa kama Simba Sport Club wakimkatalia atatafuta timu nyingine, swali ambalo Klabu ya Simba mpaka sasa inajiuliza, je, iko tayari imruhusu Clatous Chama kujiunga na kikosi cha klabu ya Simba ili kumaliza soka lake hapo katika utulivu, ama aende akatafute chama lingine ambalo atakwenda kumaliza soka lake? Kwa hiyo Chama akapendekeza kwamba Simba ndio iwe timu yake ya kwenda kustaafu soka lake. Kwa hiyo kinachotokea kwa sasa ni viongozi ndani kuanza kuvutana, wapo ambao wanataka Chama arudi na wapo ambao wanataka Chama aendelee na maisha yake. Tusubiri kuweza kuona yapi yatakayojili katika hili ambayo yanaendelea, ila weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment kuhusiana na taarifa.